Hello viewers, mambo vipi? Mko poa? Mnaendeleaje jamani? Nawapenda sana, asanteni kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, kuendelea kutembelea chaneli yetu na kuendelea kusubscribe na kuview. I really appreciate it. Asanteni sana, nawapenda sana. Kuwepo kwenu hapa ni kunitia moyo, kunisaidia, kunisapoti na mimi nawapenda sana. Kuna watu wameniuliza, anasema kwamba unapoweka huo moto, moshi huo hauwezi kuwapa mafua kuku. Moshi hauwezi kuwapa mafua kuku kwa sababu madirisha yangu mimi ni makubwa sana na lakini yanaingiza hewa ya kutosha. Lakini pia nikiweka mkaa ambao bado haujakamilika kuwaka vizuri, huwa naacha pia na mlango wazi. Kwa hiyo moshi hausirculate mle ndani na ule moshi hauna madhara kwao kwa sababu wao wako chini sana. Unajua moshi sasa, moshi unapanda juu, moshi haushuki chini. Kwa hiyo ukiweka ule moto unaanzia pale ulipoweka unapanda juu na wale wako chini kabisa kule. Kwa hiyo hawezi kupata mafua wala ule moshi hauathiri chochote. Wanakuwa wanaenda vizuri. Kwa hiyo jibu ni hilo tu. Na natumia kuni kwa sababu nina kuni nyingi sana. Haziishi leo wala kesho. Na pia ninaona nikitumia kuni nina save budget ya mkaa kwa sababu saizi msimu wa baridi, kuna baridi fulani fulani, mchana tunakutana na kajua na jioni tena baridi, asubuhi na jioni kunakuwa na baridi sana. Kwa hiyo ukisema utumie mkaa, maana yake utakuwa unatumia mkaa mwingi sana. Nimejaribu kutumia taa, zile taa zikipasuka zinawajeruhi kuku. Na zikipata moto sana zinapasuka. Kwa hiyo napokununua mara kwa mara naona ni shida. Ndio maana nikaamua sasa niwe natumia mkaa. Ule mkaa ukijaza mkaa kwenye lile kalai, yani wanakaa nao muda mrefu. So kutokana na hilo linanisaidia pia kwa bajeti, lakini pia na chumba kinapata joto kwa haraka na wao wanafurahi, wanachangamka sana. Kuna mtu alinitembelea jana. Yeye alipokea wiki iliyopita, mimi nimepokea juzi Ijumaa. Alivyokuja jana kunitembelea, alivyoona vifaranga vyangu alishangaa, akasema, mbona vifaranga vyako vikubwa na vinachangamka sana, mimi vyangu haviko hivi. Mimi vyangu havichangamki. Mimi vyangu yani ni vinyonge, mbona wewe vyako vidogo alafu vikubwa? Yani umepokea juzi lakini ni vikubwa na vinachangamka sana. Ona wanavyokimbia, ona. Nikamwambia, sasa hiyo inategemea na mazingira ulivyoandalia vifaranga wako. Vifaranga wanapenda joto. Wanapenda sana joto, ndani kuwe kuna chakula cha kutosha, kuwe na maji ya kutosha na joto. Utaenjoy, kwanza utasahau. Watu wanasema, oh, kufuga nani broiler ni kazi, inatakiwa ukae hapo hapo, ulale humo humo, wala hamna kitu kama hicho. Ukishawawekea kila kitu vizuri, wale wewe unasahau, unaweza ukakaa hata masaa 24 hujaenda huko. Cha msingi wawe na chakula, wawe na maji na kuwe kuna joto la kuwatosha wao. Watakula, watalala, watacheza, watafanya hivi, watafanya hivi. So wala hakuna ugumu wowote wa kufuga broiler. Kwa hiyo alishangaa sana kwangu, nikamwambia ndio hivyo, na akajifunza kitu kwangu kwa sababu ya kuweka tu moto na joto hivyo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ondoa shaka, moshi huo hauwezi kuathiri kabisa. Wako mbali sana na huo moshi, na moshi wenyewe unakuwaga kidogo tu, dakika chache alafu unapotea. Nachukuaga mkaa ambao tayari umeshawaka vya kutosha. Kwa hiyo ndio hivyo. So nakupenda sana, asante kwa kuendelea kusubscribe channel yetu, asante kwa kuingiza vifaranga, asante sana kwa kuthubutu kujaribu na wewe kufuga ili uone mwenyewe. Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika ufugaji huu country wise, yani kitaifa kwa ujumla, sisi wafugaji wadogo wadogo, changamoto kubwa tunayokutana nayo ni tofauti ya bei eneo kwa eneo. Eneo fulani unakuta broiler anauzwa shilingi 6,000. Eneo jingine unakuta broiler anauzwa shilingi 7,000. Eneo jingine unakuta broiler anauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa. Kuna wengine wanauza bei ndogo sana kiasi kwamba hata ukiamua kufuga kwa kuku 100, yani ni kama unafuga tu kwa ajili ya kufanya mazoezi na kujijengea uzoefu. Hauoni faida. Hauoni faida. Ni kutokana na nature ya mazingira na pia wafanyabiashara wa kwanza walianza na bei gani. Kama mimi hapa kwangu wamekataa kabisa kuuza shilingi 10,000, wanauza shilingi 9,000. Mimi nimesimama naye yani kidete, sishushi bei. Watanunua kote huko, watarudi tu kwangu na sina stress. Sina stress kabisa.
Sasa wewe kama unazalisha bidhaa nzuri, unaweka na bidhaa yako, mimi nataka nikwambie utauza bei unaitaka wewe. Hakika nikwambie utauza bei unaitaka wewe, lakini kama haujaamua kufuga vizuri, utabaki na hizo hizo bei wanazouza wao. Hiyo ni changamoto na siwezi kukushauri, siwezi kukudanganya. Ninategemea na huko walioanza walianzaje. Mimi huku kwangu ni 9,000, wananikera. Bei ipande, bei isipande, ni 9,000. Mimi siuzi 9,000, mimi nauza 10,000, na wasipokaa sawa nitauza mpaka 12,000. Kwa sababu saizi vifaranga ni 190,000. Wakifika 200,000 bado niuze 10,000. Hakuna. Nitapandisha tu. Yaani nitapandisha tu. Kwa hiyo moshi ule usikusumbue sana. Cha msingi tu angalia mazingira yako yawe ya joto. Ukitaka kutumia umeme sawa. Oh, na njaa sijala hivi hapa, nataka nitoroke. Niende nyumbani nikale. Njaa inaniuma kweli kweli. Na sijui hata anaenda kula nini huko nyumbani, hata sijui. Bless ndo nimemwacha huko. Sijui atakuwa amepika nini, sielewi. Lakini nimemwacha huko na ninaamini sasa atakuwa tu ametulia, hawezi kutoroka tena. Na tunamuandaa kwenda shuleni. That is good news. Tunamuandaa kwenda shule sasa. Ameshatulia, tumeshamfanyia matibabu, tumemfanyia check up, imebaki moja tu ya HIV. Na hiyo tumeshauriwa kwamba atimize kwanza mwezi mzima. Akishamaliza mwezi ndo tukamcheki HIV. Atakaa miezi 3 tutaenda tena kumcheki HIV. Atakaa tena miezi 6 tutaenda kumcheki tena HIV. Hiyo ndo kazi tulobaki nayo. Lakini matibabu anamaliza dawa leo, na distraction imefanyika sana. Ilikuwa is just a practice of child abuse. Walikuwa wanamtumia vibaya, walikuwa wanamfanya wanavyotaka wao. So kwa kumuona hana mwenyewe na hivyo, lakini sasa yuko sawa, tumemtibu, yuko vizuri kabisa. Na mimi nilimwambia wewe ukitaka kula jipikie tu kula, mimi nikija napika mwenyewe tu, yani mimi napika mwenyewe tu, ila yeye akitaka kupika kula ale tu, apike ale. Kwa hiyo nimemwacha nyumbani na mimi nitamkuta vizuri. Kwa hiyo sasa nawapongeza sana wale ambao tayari wameingiza vifaranga, na ninakupongeza sana na ninakutia moyo na ninakuombea pia kwa Mungu ili vifaranga wako wafike salama safari ya mwisho kwenda kuuza, wasifesife kama wengine ambao wanakufa kufa vifaranga. Kataa kabisa hiyo spirit kuingia kwenye banda lako. Wafuge vizuri, fuga kwa upendo, wajali, wathamini, wawekee kila kinachohitajika ili kwamba ufike mwisho wa mwezi, mwisho wa siku uuze na upate faida yako. Na wale ambao wanahangaika na bei ya vifaranga, bei ni ndogo sana. Sijui hata nifanye nini mimi, hata sijui. Yaani Mungu tu asaidie soko liweze kubadilika. Ni kwa sababu ya mazingira mlionayo. So sina hata cha kushauri zaidi, tumuombe tu Mungu ili kwamba soko lenu liweze kubadilika. Lakini tusiache kufuga, tuendelee kufuga kwa sababu kwenye kufuga huku ndo tunapata laki mbili mbili, laki tatu tatu za kulipa ada shuleni. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, mimi nawapongeza sana na ninawashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe channel yetu. Mungu awabariki sana kwa kusubscribe, kwa kulike, kuview, yani like hapo, view, comment, subscribe channel yetu kwamba iweze kukua. Mimi nilikuwa nataka tu ni clarify hilo la moto, lakini pia kukutia moyo wewe unayetaka kufuga usirudi nyuma, endelea kuandaa. Kwa wale ambao wanafuga nyumbani, unafuga nyumbani, yani hapo hapo mtaani unaishi na hapo hapo ndo unafuga. Madirisha, ulijenga nyumba kwa ajili ya kuishi. Oh, I'm sorry, njaa inaniuma. Ulijenga nyumba kwa ajili ya kuishi, lakini umebadilisha matumizi, majirani wanapita madirishani nini, funga mapazia. Funga mapazia, weka mwanga chumbani masaa yote, ili kwamba majirani wapita njia wasiwe wanachungulia chungulia vifaranga vyako, kwa sababu macho nayo sio mazuri sana kwenye mifugo ya watu. Kwa hiyo uwe makini na wewe, fanya hivyo, fanya maandalizi tu mazuri. Mimi nawapenda sana, nawajali, nawathamini, nawapenda sana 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 sana. Yeah. Tumeingiza broiler sasa, wakifika wiki 2 tunaingiza wengine. Wakifika tena wiki 2 tunaingiza wengine. Tutakuwa tunatofautisha kwa wiki mbili mbili tu ili kuwahi soko. Maanake hiki ndo kiangazi cha kutengeneza pesa. Mara nyingi nimesema kiangazi hiki ndo cha kutengeneza pesa. Kwa hiyo kama unataka kuuza saizi broiler na usione uchungu ukaona mbona biashara ngumu, anza saizi kiangazi hiki. Ndio utapata soko na utapata moyo kabisa. Yaani kuku wako atakutia moyo. Ukiuza unapata faida, unapata hela.
Mtaji unaendelea na wewe huku unaendelea kusolve matatizo mengine. Mimi amini nikwambie, mimi kila mwezi napata hela ya ada ya mtoto kwa sababu 300,000 napata kwa mwezi napeleka kwa mwanafunzi huyu, na 300,000 kwa mwezi napeleka kwa mwanafunzi huyu. Kwa hiyo ndio maana yani mimi kuacha kufuga inakuwa ngumu sana. Kila nikitaka kuacha baba ananibembeleza, wewe tuagize tu vifaranga, nitakuwa nakusaidia hata kama hatuna msaidizi. Wewe tuagize. Yani kila siku ndio hivyo ananiambiaga. Basi utakuta hata anaagiza. Lakini mimi nataka nimechoka, nataka nipumzike kwa sababu sina mfanyakazi. Na sasa siwezi kumtuma baba unless yeye mwenyewe aone afanye. Unaona sasa ni ngumu sana, lakini ndio hivyo tunaendelea endelea tu kimtindo. Mimi nawapenda sana. Blessing anaondoka anarudi shule, nafikiri kesho au kesho kutwa tunampeleka shule akaendelea na kidato cha pili ili aweze kufanya mitihani ya kidato cha tatu. Akishafanya mitihani Januari tunamhamishia shule nyingine ya wasichana watupu. Mungu akitujalia tutampeleka Peramiho Girls mwakani Januari atakapokuwa anaingia kidato cha tatu. So mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare. Asanteni sana kwa maombi, asanteni kwa kuniombea kuhusiana na Blessing, asanteni kwa kumuombea na yeye sasa ametulia kabisa. Hana shida nyingine na kiafya pia yuko vizuri kama ambavyo nimesema, mambo mengine yataenda sawa. Chao. Penda sana.